Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu durusu muhimmatun linnisai li Sheikh Rashid ibn Mahmud Ash-Shafi'i hafidhahu Allahu taala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza ad-darsu thalithu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia ad-darsu rabi'u, somo la nne. Anasema al-aslu, kwamba asili, anna jamia al-ahkami mutasawiyatun, kwamba hukumu zote zipo sawa sawa au ni zenye kuwa sawa, baina ar-rajuli wal mar'ati, baina ya mwanamme na mwanamke, illa ma khassahu ad-dalilu, isipokuwa yale mambo ambayo dalili imeyahusisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an-nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni wenza wa wanaume katika masala ya hukumu. Kwa hiyo hukumu zote zilizokuja ambazo zinafungamana na swala, zinafungamana na funga, zinafungamana na hija, zinafungamana na masala yoyote yale katika masala ya dini, elewa kwamba hayo yanawahusu wanaume, kadhalika vile vile yanawahusu wanawake, isipokuwa itakapokuwa kumekuja mambo ambayo mambo hayo yakawavua yakawafanya kwamba mambo hayo yanawahusu wanaume tu au mambo hayo yanawahusu wanawake. Kisha kaendelea kusema shekhe, min ahkami alwudhui, miongoni mwa hukumu za udhu, albad'u bilbasmala, ni kuanza kusoma bismillahi, kuanza kusoma bismillahi. Na hapa kuna masala vipi kuhusiana mtu ambaye anotia udhu chooni, inakuwaje kuanza kwake bismillahi? Atasoma bismillahi kwa chooni? Atasoma kimoyomoyo, yani akiwa anatia udhu chooni atasoma kimoyomoyo. Jambo jingine akasema ghaslu kafaini, kuosha viganja viwili vya mikono, kisha almadmadhatu, kusukutua, walistinshaq, na kupandisha maji puani, wa ghaslu lwajhi, na kuosha uso, wa ghaslu yadaini, na kuosha mikono miwili, min atrafi alasabi, kuanzia katika ncha za vidole, hata almirfaqaini, mpaka katika mirfaki mbili. Thumma mashu rasi, kisha kupangusa kichwa, maa aludhnaini, pamoja na masikio mawili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aludhnani min arras, masikio mawili yamo katika kichwa. Thumma ghaslu rijlaini, kisha kuosha miguu miwili ila alkaabaini, mpaka katika vifundo viwili. Hayo ni masala ambayo ukifanya hivyo utakuwa wewe tayari umesha kutia udhu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza kipengele hicho min ahkami alwudhui, kisha akasema shekhe, yunqadhu alwudhu bi umurin, udhu unatenguliwa kwa mambo mengi, na miongoni mwa mambo hayo ni haya yafuatayo. La mwanzo akasema alkhariju min as-sabilain. Jambo la mwanzo, mwanamke wa Kiislamu pamoja na Waislamu kwa jumla wanatakana wafahamu kwamba kile chenye kutoka katika tupu mbili, katika njia mbili, tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Kalbauli, kama vile mkojo ukitoka basi udhu unakuwa umeshatenguka. Walghaiti, na haja kubwa vile vile udhu unakuwa ushatenguka. Wadami, na vile vile damu. Kama mwanamke akitokwa na damu katika siku zake zile, basi udhu unakuwa hukai pale. Warih, na kutoka na upepo. Walmadhi, na madhi, walmanii, na manii. Hayo yakitoka basi udhu unakuwa umeshatenguka. Jambo la pili, masul farji, kugusa utupu. Na kugusa utupu maana yake kugusa kwa shahawa, yani kugusa utupu maana yake kugusa kwa shahawa, kwa sababu zimekuja hadithi moja Mtume swalla salam anasema man massa dhakarahu falyatawadda, mtu ambaye atakayegusa utupu wake basi na atie udhu. Na hadithi nyingine Mtume swalla salam aliulizwa kuhusiana na kugusa utupu, akasema kwamba hicho ni kiungo miongoni mwa viungo vyako. Kwa hiyo wanachuoni wakaja na maelezo katika kuzikusanya hadithi zote mbili. Hii moja inasema kwamba mtu akigusa kwa matamanio ndio udhu wake utakuwa umetenguka, na mtu ikiwa kwamba ameugusa utupu wake lakini bila matamanio udhu wake utakuwa upo. Na hiyo inakuwa inatokezea baadhi ya wakati, inawezekana akaingia sisimizi katika sehemu ya siri akawa anakutafuna. Bila shaka manake unaweza ukatia mkono ukamtoa yule, na huku unamtafuta yule sisimizi ukagusa zile baadhi ya sehemu, lakini bila Ya matamanio. Hapo kwa kauli rajih min aqwali ahli ilmi inahesabika kwamba udhu wako bado upo. Jambo la tatu, aklu lahmi libli, katika vitu ambavyo vyenye kutengua udhu ni kula nyama ya ngamia. Ya nne, anaumu lamiq, ni usingizi ambao uliokuwa wenye kuzamisha au usingizi uliokuwa mkubwa sana, ambao kwa jina jingine vile vile unaitwa anaumu mustaghriq, na una majina mengi katika istilahi za kifiqhi. Anaumu lamiq, usingizi ambao uliokuwa mkubwa, uliokuwa umekwenda dipo, huo unatengua udhu. Alladhi, usingizi ambao la tashurina fihi, ambaye utakuwa wewe huhisi mwanamke katika usingizi huo, binafsika, na kuhisi ile nafsi yako na kuidiriki ile nafsi yako na kujua nafsi yako. Yankudhu, kwamba udhu unatenguka au vipi? Yani kwa maana ukilala hujui kwamba udhu hapa umetenguka au hujatenguka. Kwa hiyo jambo hilo, usingizi huo, yankudhu, unatengua udhu. Wa ama nuasu alkhafif, ama kusinzia ambako kulikuwa kudogo, fala yankudhu, jambo hilo halitengui udhu. Yani kusinzia ambako kulikuwa kudogo hakutengui udhu. Ya tano, masu aurati saghir, kugusa aurati saghir, utupu wa mtoto mdogo, la yankudhu alwudhua, hakutengui udhu. Kama kina mama wale mara nyingi sana wanatawazisha watoto wao wadogo, jambo hilo wasema kwamba halitengui udhu. Kisha akasema yajuzu an tamsihi ala shurab, asema kwamba inajuzu kupangusa juu ya ashurab. Ashurab inaingia hofu mbili, ashurab inaingia soksi vile vile. Idha labistihi, pale ambapo utakapozivaa mwanamke wa Kiislamu, ala tahara, katika tahara. Wa muddatul mashi yaumun wa lailatun, na muda wa kupangusa ni siku moja na usiku wake, lilmuqim, kwa mkaazi. Maanake kupangusa hofu ni siku mchana mmoja na usiku wake. Wa thalathatu ayyam, na michana mitatu, bilayaliha, pamoja na misiku yake, lilmusafir, kwa msafiri. Kwa maana msafiri akivaa hofu yeye atakaa kwa muda siku tatu. Watabdau lmudda min awali mashi baada alhadath, na unaanza ule muda mwanzoni mwa pale wa kupangusa. Anasema tabdau lmudda, na unaanza muda min awali mashi, pale mwanzo wa kupangusa, baada alhadath, baada ya hadath. Kwa maana ukishakuzivaa zile umezivaa hali ya kuwa tohara, basi baada hapo ndiyo utafanya nini? Ukihuduthi ndio utaanza kupangusa, hutovua. Darsul khamisu, somo la tano, anasema yajuzu an tamsahi, inajuzu kupangusa ala lisabati, juu ya kilemba, allati ala rasi, ambacho kilichokuwa juu ya kichwa. Idha kana yashuqu alaik nazuha, itakapokuwa kwamba inakupa ugumu ewe mwanamke wa Kiislamu kuvua, yani shungi au kilemba ambacho umevaa, basi inajuzu kupangusa juu yake. Wala yushtaratu lubsuha ala tahara, hapaikiwi sharti kwamba kuvaa kwake lazima kwamba uvae hali ya kuwa uko tahara. Walaysa laha muddatun muayyanatun, wala hakuna muda ambao ulikuwa maalum. Wayakunu almashu alaiha kamilatan, na inakuwa kupangusa kwake kwa ukamilifu wake. Kadhalika vile vile shekhe akaendelea kusema yajibu alaiki alightisalu min aljanaba, ni wajibu juu yake mwanamke wa Kiislamu kukoga kutokana na janaba, sawaan kanat bihtilam, sawa ikiwa kwa kuota au bijimain, au kwa kufanya tendo la jimai. Kwa hiyo kutokezea moja katika hali mbili hizo itawajibika kwa wewe kukoga. Wa sawaan kana hunaka inzalu, sawa ikiwa kwamba huko kuna kuteremsha kwa mbegu au lam yakun, au kwamba hapakupatikana jambo hilo la kuteremsha kwa mbegu. Falghuslu huna wajibun, kukoga kwa hali hizo ni jambo ambalo kwa la wajibu ikiwa ameota. Lakini kuota sharti kwamba iwe ameona maji ndio mtu atafanya nini? Maji maana yake zile mbegu zimeshuka, ndio atafanya nini? Atakoga. Lakini jimai ikiwa kwamba kumepatikana ile sehemu ya dhakari kuingia kuzama kile kichwa cha dhakari, basi mwanamke huyo kadhalika na mwanamme itawajibikia kukoga josho la wajibu. Wayajibu al-ightisalu inda at-tahara min al-haidh wan-nifas, na vile vile ni wajibu kukoga wakati wa kutoharika kutokana na hedhi na nifasi. Kwa hiyo mwanamke anatakana hedhi kikatika au nifasi, anatakana afanye nini? Akoge. Kwa leo tufikieni hapo inshallah. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea ad-darsu as-sadis, na haya ni masala ambayo muhimu sana Mwanamke wa Kiislamu anatakana yafahamu kwa ujumla wake na ayajue. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wepesi, kadhalika vile vile na wanaume pia nao vile vile wanatakana kwamba wafahamu masala haya. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.